Njema ambapo tunawasomea magazeti tulionayo mezani kwetu hapa, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Habari Leo linalosema wauaji sita Kibiti wauawa Mwanza, Bwana Mapesa wakabakoo vigogo wastaafu, ukatili maiti ndugu wa waziri kuibua madudu zaidi. Gazeti la Mzalendo lenyewe linasema waliotoroka Kibiti wauawa Mwanza, wakutwa na sare za kijeshi, silaha za kivita. Zengwe laibuka mgodi wa GGM, Majaliwa aridhishwa kasi mradi Kinyerezi 2. Waziri Kenya afariki, Uhuru amteua kaimu. Gazeti la Mtanzania, watasalimika ni swali hilo, ikionyesha picha za viongozi mbalimbali na wananchi ambao inasema baadhi waliopata mgao kutoka kwa Rugemalira. Waliopata mgao kutoka kwa Harbinder Sethi ni maswali yanaulizwa, ni swali inauliza kwa upande wa Harbinder Sethi. DC Kinondoni ajivua sakata la Mdee polisi. Polisi Mwanza waua sita wanaodaiwa kuua Kibiti. Gazeti la Tanzania Daima, mabashite 1000 wagonga mwamba, bashite mkuu aendelea kupeta, 75 wakacha kupeleka vyeti vyao, 1000 wapenya, serikali ya ng'aka. Manji ndani ya nondo za Keko. Halima Mdee bado DC hapi kufikishwa kortini. Gazeti la Sunday News ambalo ni mahususi kwa lugha ya Kiingereza lenyewe linasema ukosefu wa uzazi katika ndoa unasababisha matatizo. Wakadiriaji ardhi binafsi watakiwa kupunguza viwango vyao vya tozo ya upimaji, la sivyo watanyimwa leseni, amesema waziri wa ardhi makazi William Lukuvi. Waziri mkuu asisitiza msimamo wa serikali katika uwekezaji sekta ya nishati kwenye nguvu za umeme. Geukia ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ambalo ni la upande wa michezo, tunaona Malinzi aondolewa katika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa TFF. Mayanga wasifia wachezaji wake baada ya michuano ya COSAFA. Timu ya Yanga ya wachezaji chini ya umri wa miaka 21 yashikwa shati na timu ya Haleluya kutoka Korea. Mechi ya Gor Mahia na Everton kuonyeshwa live katika Everton TV. Gazeti la Tanzania Daima pande wa michezo kurasa wa mwisho, Manula amvulia kofia Nduda, Mayanga ameongeza kiduku Stars. Kura za maruhani za tawala uchaguzi soka la wanawake, watatu wakatwa uchaguzi TFF. Haya, gazeti la Mtanzania, Pacha wa Kamusoko amfuata Lwandamina, na hapa kuna picha inaonyesha Defao, mchezaji Defao ambaye anasema picha za Bradley Lowery zitanitesa, ni kuhusu yule mtoto aliyofariki juzi juzi. Gazeti la Mzalendo michezo, Ajibu asema nitaweka rekodi Yanga. Kocha Twiga Stars awasilisha program TFF. Jibril Cisse anapoangukia klabu ya Renatus Njohole. Kapumzike mtoto Bradley Lowery. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Taifa Stars ya tatu COSAFA. Mhariri Habari Leo atetea kiti TWFA. Kupanda na kushuka kwa Lionel Messi, Rock City Marathon yazinduliwa. Magazeti maksusi kwa habari za michezo, tunaanza na Dimba. Picha ndo limeanza, Ajibu afumua kikosi Jangwani kuanza tizi ndani ya saa 24. Banda mwaga wino Afrika Kusini. Simba Sports Club yampeleka Niyonzima Sauzi, Engineer Lesotho anasa rada za Yanga, amisikiza apata majanga Sudan. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Costa bado akijaeleweka darajani, Lionel Messi akimbia jela Hispania. Mjiandae, mnasema Lukaku hajawahi kuifunga miamba sita EPL. Gazeti la Spoti Leo, Simba ya muita Niyonzima Fasta da Patamu, Yanga Mo Ibrahim, Simba Busu, Malinzi akatwa, sita wapeta uraisi TFF. Msuli wa Maniu kwa Lukaku balaa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili limejinadi Ukurasa wa mwisho unasema msuli wa Man U kwa Lukaku balaa, Costa sasa amshangaa Conte. Naam, gazeti hili la Spoti Leo ndio linakamilisha usomaji au kuletea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu.